Katika stakabadhi zilizoko mahakamani, tume ya EACC inanuia kutaifisha mali ya meneja wa KERRA huko Pwani.
Sio mbaya.
Uchunguzi dhidi ya mhandisi Benson Masila Muteti unajumuisha kipindi chini ya miaka 10 kuanzia mwaka 2009 hadi mwaka 2018. Muteti alichunguzwa kwa utumizi mbaya wa afisi ya serikali kupata mali hiyo kupitia kwa ufisadi kama ulaji rushwa alipokuwa meneja wa mamlaka ya kusimamia barabara za mashinani KERRA katika eneo la Pwani. Utajiri wenyewe ni wa shilingi milioni 952. Wapelelezi wanaamini Muteti alikuwa akipeana kandarasi kwa watu fulani kisha kulipwa. Maeneo yaliyoangaziwa kwa ripoti ni Kilifi, Mombasa na Makueni kulikokuwa na baadhi ya zabuni hizo. Pesa aliyopokea aliiweka kwa akaunti za benki zaidi ya 20. Inafichuliwa aliwahi kutoa zabuni kadhaa za ujenzi kwa kampuni ya Sky Kenya inayomilikiwa na nduguye. KERRA ilipolipa zabuni hizo, malipo yaliishia kwa akaunti za kampuni zinazohusishwa na Muteti akiwemo mkewe Zipporah Mwongeli Muteti. Inaaminika kampuni hizo zilikuwa zinatumika kuficha pesa hizo alizokuwa akizipata kupitia njia zisizoeleweka kama mtumishi wa serikali, kisha kuwekeza kwa kununua vipande vya ardhi kwenye benki tofauti, magari na hata kwa kampuni za kutoa huduma za bima. Baadhi ya mali inayohusishwa na sakata hii ni nyumba hii iliyoko mtaani Mathare North jijini Nairobi, katika barabara ya Raila Odinga kwa jina Metro Plaza, pamoja na hii Royal Villa Apartment iliyoko sehemu hiyo hiyo. Mtaani Kariobangi Kusini, Muteti anadaiwa kutumia baadhi ya pesa kujenga nyumba hii ya Mumbe Villa na nyingine ya Mumbe Plaza. Uchunguzi wa EACC unahusisha Muteti na utajiri wa shilingi milioni 587. Mkewe akichunguzwa kwa kuwa na shilingi milioni 80. Shule ya wavulana ya Mumbe inadaiwa kupokea baadhi ya pesa hizo kiasi cha shilingi milioni 2, na ya wasichana ya Mumbe ilipokea shilingi milioni 17. Shule ya msingi ya Mumbe ilipokea shilingi milioni 174. Bila kusahau duka la kuuza bidhaa za ujenzi la Mumbe linalochunguzwa kwa kupokea shilingi milioni 79 kwa jumla. Ripoti inadokeza shilingi milioni 579 ziko katika benki na M-Pesa za muhusika. Katika umiliki wa vipande vya ardhi amewekeza shilingi milioni 347. Kuhusu magari amewekeza shilingi milioni 5.3 na zaidi ya shilingi milioni 30 zilitumika katika kampuni za bima na hisa.
Sio mbaya.
Kwa sasa mahakama imesitisha matumizi ya mali hiyo kwa muda hadi pale ukweli utakapobainika, baada ya Benson Muteti kutoa maelezo ambayo hayakuridhisha wapelelezi. Franklin Wallah, K24, saa 1.